Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe ametoa rai kwa wananchi kuzingatia maelekezo ya serikali na wataalamu wa afya kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona.
Kiongozi huyo wa chama cha ACT Wazalendo amesema hayo jijini Dar es Salaam na kuwashauri wananchi kuacha taharuki kutokana na taarifa zisizokuwa rasmi zinazotolewa katika mitandao ya kijamii.
Chama chetu pia kinawaambia Watanzania hali ambayo tunayo.
Na tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo watu watatu wameuawa kwa silaha za jadi na kunyongwa hadi kufa mkoani Geita.
Kamanda wa polisi mkoani Geita Mponjoli Mwabulambo amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuongeza kuwa bado hatua za kuwakamata wahalifu hao zinaendelea. Nazareth Ndekia ameandaa taarifa kamili.
Operesheni katika mikoa ya kanda ya Ziwa zimezinduliwa mwezi Februari mwaka huu katika mikoa ya Geita, Simiyu, Kagera, Shinyanga, Tabora na Mwanza kwa ajili ya kupambana na wahalifu mbalimbali, ambapo watuhumiwa 58 walikamatwa kutokana na mauaji katika mikoa hiyo. Kamanda wa polisi mkoani Geita Mponjoli Mwabulambo amezungumza na waandishi wa habari ofisini kwake. Ametoa taarifa ya mauaji yaliyotokea mkoani humo, wilaya ya Geita na wilaya ya Mbogwe.
Mwili wa mama mmoja ambaye alijulikana kwa jina la Rebecca James mwenye umri wa miaka 28 ulipobainika nyumbani kwake kwenye chumba alikuwa anakaa peke yake. Katika uchunguzi tuliweza kubaini kwamba huyu mama alikuwa ameuawa. Bwana mmoja aliyejulikana kwa jina la Charles Kahindi, huyu ana umri wa miaka 34, ni Msukuma. Sasa siku hiyo ya tukio inadaiwa watu watatu ni moja kwa moja walimvamia, hata alipojaribu kuwapa hela walipokea hela inayokadiriwa kwamba ni milioni 1 hivi. Waliweza kuipokea hela, lakini wakadai kwamba bado tunahitaji roho yako.
Baadhi ya majirani wa marehemu Charles Kahindi aliyeuawa usiku wa kuamkia leo kwa kukatwa mapanga huko Katoro wilayani Geita wanaelezea hali ilivyokuwa.
Mnamo saa 8 kasoro nilisikia kelele ya milango kuvunjwa hapa jirani kwangu. Sikuweza kutoka nje maana niliogopa.
Lakini kwa vile mimi niko karibu na kanisa, wao wanafanya maombi, nikafikiri labda wanafanya maombi. Baadaye nikasikia mtu anapiga kayowe. Sasa kayowe kale hakukunifanya mimi nishtuke kama kalikuwa kama mtu mmoja. Anapiga kayowe, anapiga kayowe, mara anazimika, mara anapiga. Kisha nikaendelea kutulia tu.
Kwa upande mwingine, Kamanda Mwabulambo amesema masuala ya ushirikina imekuwa chanzo cha mauaji.
Na kwa kasi hii tunaoenda nayo, hasa hii operation, mimi naona kabisa watu wanajifunza, na niseme bila kumuunya maneno, tatizo kubwa liko kwa waganga. Waganga wanachangia sana. Sasa wanachangia kivipi? Hilo ni swali ambayo mimi na wewe na yule tujiulize, ili tuweze kufika mahala kwamba je, hawa ndio ufumbuzi wa kila tatizo la binadamu?
Nazareth Tekia, TBC, Geita.
Taarifa ya Nazareth Ndekia inahitimisha habari za kitaifa, lakini tukusomee maoni ya watazamaji wetu ambao wameshirikiana nasi katika taarifa hii ya habari. Nikianza na Gwiji Kuchi Jogoo, mkongwe huyu wa Morogoro mjini, anasema nasikitika sana ninaposikia mauaji kama hayo kwa nchi yangu Tanzania, kwani saa hizi tunapambana na korona, wengine wanaua wenzao. Ni vyema wakatafutwa na kukamatwa, sheria ifuate mkondo wake.
Sawa sawa, niko sasa kwako. Nani wewe? Ni Goligota Magabe Mokono wa wapi huko? Unasema unapatikana huko GGM Unity Geita. Unasemaje usiku huu? Unasema jamani, namunga mkono Zitto Kabwe juu ya kuwaomba wananchi kuchukulia tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa korona. Unasema kwa maana korona ni hatari kwa afya ya mwanadamu.
Nakamilisha na Edwin Kalugendo wa Kijichi, Dar es Salaam, anasema ni jambo la kuzingatia kwa wamiliki wa viwanda kuweka utaratibu wa kutoa vifaa kinga na maelekezo jinsi ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona kwa wafanyakazi wao. Na tumshukuru sana Ezekiel Simbe kwa maoni haya.